Rais yuko njia panda nzuri. Kesho tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025, Rais Samia atavunja Bunge la Jamhuri na kuashiria kuanza kwa mchakato wa kuendelea bunge jingine. Bunge linalovunjwa kesho litakumbukwa kwa mengi yenye utata. Sababu kuu ni kwa kuwa lilitokana na uchaguzi mbaya kuwahi kutokea. Ulilaumiwa na walioshinda, walioshindwa, waliosimamia na walioutazama kutoka nje. Ni dua zangu kuwa pasitokee kichaa siku moja akafuta sheria zote zilizotungwa na bunge hili kwa sababu tu eti hata wasio bunge kwa mujibu wa katiba walishiriki kuzitunga. Rais Samia anaenda kulifunga. Mwezi Mei mwaka 2024 nilihutubia wasomi na wanadiplomasia nikasema maneno haya na jinukuu: kuna watu wema na wenye heshima wameweka rehani majina yao kwa kulihakikishia taifa na dunia kuwa mambo yako salama na kwamba chaguzi zinazokuja mbele yetu zitakuwa huru na haki. Mimi nawahurumia kwa sababu wamesahau upesi jinsi tulivyoteleza bila kujiandaa tukajikuta tumo gizani. Najua pia hatuwezi kuwadai chochote pale mambo yatapokuwa kinyume na ahadi zao, kwa sababu ahadi zao hazina msingi wowote kisheria, kikanuni wala kikatiba. Naipongeza imani yao ambayo mimi sikujaliwa kuwa nayo. Rais Samia amesimama njia panda ya kutuzalia mtoto taifa mwenye afya njema na ninamtakia kila la heri. Nitaendelea kuamini kuwa Rais Samia amekuja kwa wakati na anayo nafasi nzuri ya kuweka historia isiyofutika kirahisi. Wanaomkwamisha katika azma hiyo ndio watakuwa wa kwanza kumlaumu kwa kutumia vigezo visivyo na staa wala heshima. Mwisho wa kujinukuu. Kwa ninayoyaona, ninayoyasikia na kuyahisi, Rais Samia na wabunge wa chama chake wana uwezo wa kushinda uchaguzi huu bila kutumia ila, nguvu wala fedha. Wanachopungukiwa ni kujiamini. Kivuli cha mwaka 2022 na 24 kinawafanya wabweteke kutaka ushindi usio na kukubalika, yaani legitimacy. Upo ujinga fulani tunalishana kwamba acha tuburuze na kupita, baada ya uchaguzi tutafanya maridhiano na kusonga mbele. Wakumbuke Musa kufika Kanani baada ya kukaidi maagizo ya Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 51 mpaka wa 52. Uchaguzi mwingine uliojaa nguvu ila mizengwe na fedha utakifanya kipindi cha 2025-30 kiwe kigumu sana katika taifa letu. Ni ubatili kujikusanyia bila kujali uwepo wa Mungu katika taifa hili. Luka 12 mstari wa 20. Neno haki peke yake linatosha kumpatia mgombea yeyote kura za kutosha. Wanaotumia fedha, kofia, pombe, pikipiki, baiskeli na kadhalika wanajifilisi bure. Watanzania wanahitaji mtu wa kuwasemea. Inatosha. Tukutane kwenye mizengwe. Ni maneno makali, maneno yenye kuonya, maneno yenye kutafakarisha ya Askofu Benson Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera.